Katika banda la TANZKAYA ambao ni miongoni mwa washiriki katika maonyesho haya ya 44. Ninaokuletea matangazo haya ni mimi Juma Salum. Tunaenda kufanya interview na mmoja kati ya banda hili hapa. Atakwenda kujitambulisha jina lake, alafu tujue TANZKAYA wao ni nani na wanafanya nini. Karibu utusikilize na karibu utuambie nyinyi ni akina nani na mnashughulika na nini.
Kwa majina naitwa Veronica Didas. Sisi tunaitwa TANZKAYA, tunajishughulisha na mambo ya tourism pamoja na malazi kwa ujumla.
Mbali na malazi, ni mambo gani tena mengine mnafanya nyinyi kama TANZKAYA?
Hapo awali nimesema pia tunajishughulisha na mambo ya utalii, tourism, kwa wale wanaopenda kutembelea Zanzibar. Kwa upande wa Dar es Salaam ambao tunafanya Mbudia pamoja na Bongoyo. Pia kwa wale wanaopenda kutembelea Zanzibar, pia tunafanya tour kwa upande wa Zanzibar ambayo tutakuwa tunatembelea maeneo ya Stone Town pamoja na Prison Island. Pia vile vile tunafanya tours maeneo ya Ruaha, Serengeti pamoja na Mikumi. Hiyo ni kwa upande wa tourism. Pia sisi kama TANZKAYA Lodge tunatoa huduma za malazi ambayo tuna lodge inayoitwa TANZKAYA Lodge inayopatikana Mbezi Beach karibu na Sea Breeze Hotel. Tunatoa bed and breakfast. TANZKAYA Lodge pia tunatoa huduma ya chakula, Swahili food pamoja na vyakula vya kigeni. Tunapenda kuwakaribisha sana sana TANZKAYA Lodge. Website yetu ambayo ni tanzkayatours.com. Tunapenda kuwakaribisha sana sana TANZKAYA.
Naam, ndugu mpenzi msikilizaji wa Sauti za Watu Media, pembeni hapa kuna watu waliovaa mavazi ya kiasili. Wataenda kututambulisha jina lao ni akina nani na hapa wanafanya nini. Karibu, unaongea na Sauti za Watu Media. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yohana Samson Chisosolo, natokea Dodoma.
Samson, unaonekana umevaa mavazi ya kiasili. Hebu tuambie nyinyi, hii ni vazi gani?
Hili ni vazi la asili ya Wagogo kutoka Dodoma.
Likiwa na maana gani?
Hili linaonyesha ukiwa umevaa hivi ina maana unacheza ngoma za kitamaduni.
Vazi hili huwa mara nyingi linavaliwa wakati gani?
Hili vazi huwaga linatumika wakati mnafanya show au mnacheza ngoma zenu za asili, kwa hiyo mnavaa kama mapambo.
Kule Dodoma wewe unacheza ngoma gani?
Na ngoma nyingi nazocheza, kuna muheme, kuna malimba na pia nacheza ngoma za makabila mengine kama makabila 6 hivi.
Tunashukuru sana. Pembeni napo yupo mwana asili mwingine ataenda kututambulisha jina lake na hebu karibu, unaongea na Sauti za Watu Media. Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Mandoo au unaweza kuniita Mandoo.
Mandoo, tumekuona huko katika vazi la kiasili. Hebu tuambie kuhusiana na vazi hili.
Vazi hili inamaanisha kwamba ni kudumisha tu utamaduni. Unapocheza ngoma lazima uvae kiasili, uonekane kwamba unacheza ngoma ya asili. Uweze kucheza hip hop ukavaa ngoma za kiasili. Kwa hiyo vazi inadumisha tu utamaduni kwamba vazi inazaliwa wakati wa kucheza ngoma za kiasili.
Mwalimu Nyerere ameshawahi kusema taifa ambalo halina utamaduni ni sawasawa na mwili ambao hauna roho. Hii kauli unaizungumziaje?
Kauli hii alitumia ni sahihi kabisa ili kudumisha utamaduni. Taifa lolote sio na utamaduni wake ni taifa ambalo kama mfu. Kwa hiyo utamaduni ndio urithi wa nchi au wa kabila husika. Utamaduni imebeba maana nyingi, kimaanisha vyakula, ngoma, sherehe mbalimbali, ufugaji, ndio maana ya utamaduni.
Sasa hivi kuna kitu kinaitwa utandawazi ambacho kinaenda kama kuleta dosari kwenye utamaduni wetu. Wewe unakizungumziaje hiki?
Utandawazi kwanza ni fursa. Ni fursa sasa hivi. Kwa hiyo utandawazi ni sehemu ambayo inaweka dunia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo ninategemea ni matumizi yako tu, unautumiaji huo utandawazi. Ukitumia vizuri utapata manufaa, ukitumia vibaya lazima uingie hasara.
Nashukuru sana. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Mandoo, napatikana Dodoma, kijiji cha Bugiri, wilaya ya Chamwino Ikulu.
Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Samuel Mandoo, naitwa Mandoo.
Nashukuru sana kwa kuongea na Sauti za Watu Media.
Asante.